Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hujambo mpendwa, umelalaje? Umeamkaje? Natumai Mungu amekulinda, amekuhifadhi, amekufunika kwa damu ya mwana kondoo, amekuamsha tena asubuhi ya leo. Niko tu hapa kukusalimu katika jina la Yesu Kristo na kusalimu hujambo. Asante, nashukuru Mungu kwa ajili ya kutuamsha tena asubuhi ya leo. Tu wazima katika Kristo Yesu, tu mbele za Bwana, tunaendelea na safari. Neno la Mungu nasema kwamba ombeni bila kukoma, kesheni, mwovu asije akapanda magugu. Mpanzi alipopanda akaenda akalala. Usiku mwovu alikuja akapanda magugu. Kwa hivyo tusilale, tuwe wenye kukesha na kuomba kila saa na kila dakika. Karibu sana ni kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Ninaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 4. Nasema hivi: E Mungu wa haki yangu, uniitike niitapo, unifanyisie nafasi wakati wa shida, unifadhili na kusikia sala yangu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mwambie Mungu akuitike kwa hali yenye uko ndani. Mwambie Mungu akufadhili. Mwambie Mungu akufanyizie nafasi wakati wa shida. Kuna hali watu tuko ndani, hatuna raha. Watu wa Mungu tunapitia mambo magumu, lakini tuambie Mungu atufanyizie nafasi wakati wa shida. Mungu atufanyizie nafasi wakati wa shida. Namba 2 inasema hivi: enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Yaani sisi wanadamu, sisi wenyewe kwa wenyewe, kuna venye tumesumbuana, kuna venye tu, yani kuna tu watu hawataki kuona ukiwa na amani. Kuna watu tu hawapendi kuona ukiwa na amani. Hivyo Daudi anauliza, enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kufuata uongo? Na kufuata uongo. Yaani jambo kabisa dhahiri linaonekana hivi liko hivi, lakini kuna venye tu linapindishwa. Ni lini mtapenda uongo? Namba 3 anasema, bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimwitapo. Haleluya. Bwana atasikia umwitapo. Muite asubuhi hii. Wadada, wandugu, wazazi, tuombee watoto. Narudia, nililala nikisema tuombee watoto. Nimeamka nikisema tuombee watoto. Usije ukasema ya kwamba wewe sijui ni nini imehappen. Tuko kwa nyakati hatari sana. Tuombee watoto. Tuombee watoto wetu. Mama inuka, ni asubuhi. Usiache tu watoto wajipange peke yao waende shule. Funika watoto wako na damu ya mwana kondoo. Zingira watoto wako kwa ukuta wa moto. Baba, ombea watoto wako. Baba, ombea watoto wako, ombea familia yako. Izingire kwa ukuta wa moto. Wafunike na damu ya Yesu Kristo. Usiku na mchana usichoke kuombea familia yako. Si kwema. Si kwema. Hasa kwa watoto. Kuna hatari kubwa sana kwa watoto. Tuombee watoto wetu sana. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Asubuhi tafakari tu kwa kitanda chako wema wa Mungu na ukuu wa Mungu, na utulie mbele za Bwana. Wakati mwingine unaweza nyamaza usikilize hata Mungu anasema nini. Kama una mahali pa kwenda, kama una shughuli ya kukukimbisha, unaweza tuliza mpaka saa 3 na usikilize Mungu anasema nini. Amen. Toweni dhabihu za haki. Toweni dhabihu za haki.
Dhabihu za haki ni moyo uliobondeka, moyo uliovunjika mbele za Bwana. Dhabihu za haki. Hata ukitoa sadaka kubwa kiasi gani na ndani moyo wako umejaa kiburi, moyo Mungu hatahesabu kama ni kitu. Toweni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, ni nani atakayetuonyesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Asubuhi nashindwanga tu naingia Facebook, naanza kuangalia vitu mbalimbali. Bwana amekuinulia mtumishi wake asubuhi, tunaongea ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu, na hivyo Mungu atatutenda mema kwa hii safari ya wokovu. Wacha tuombe tunapoanza siku yetu na hata tunapoendelea. Ninakualika Mungu mkuu, Yesu mkuu, Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, karibu. Karibu Roho wa Mungu, karibu msaada wetu, karibu kimbilio letu, karibu tumaini letu. Baba mwema, Mungu mwema, Yesu mkuu, ninakusihi kwa wingi wa rehema zako, karibu enda nasi. Bwana, usipoenda nasi peke yetu hatutaweza. Tutangulie, utushike kwa mkono wako wa haki, wa kuume, wa nguvu zako. Tuwezeshe, tusaidie, tuinue kutoka mabondeni mwa vikwazo, mwa uchungu, mwa kuumizwa. Baba, tutie nguvu. Siku hii ya leo naiweka wakifu mbele zako, naweka wapendwa wako wakifu mbele zako Jehova, watawa wako, wateule wako Bwana, na wainua mbele zako. Wafunike kwa damu ya Yesu Kristo, wazingire kwa ukuta wa moto, wafanyizie malango yaliyo wazi mbele zao. Vunja vunja malango ya shaba mbele zao, katakata vifungo na mipingo za shetani katika jina la Yesu Kristo. Haribu kila aina ya silaha iliyoinuliwa kinyume cha watu wako. Haribu kila aina ya kikao kilichofanyika kinyume juu ya watu wako. Haribu kila aina ya mpango mchafu juu ya watoto wetu. Haribu kila aina ya silaha zilizoinuliwa kinyume katika ufalme wa giza juu ya watoto wetu. Baba, linda watoto, wafunike kwa damu ya Yesu Kristo, wazingire kwa damu ya Yesu Kristo, wafanyizie malango yaliyo wazi maishani mwao, wape neema ya kukujua, wasaidie kuogopa kutenda dhambi. Baba, wasaidie kukupendeza. Ni kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako. Wapendwa wanapoondoka kwenda kazini, Baba, na kusihi walinde, waongoze, watangulie. Wanatumia vyombo vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Baba mwenyewe wasaidie, na ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watakaporejea Bwana, tutakushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Asante Yesu. Pendwa, tumeomba. Wapendwa, tuombee watoto. Namaliza nikisema tuombee watoto sana, tuombee watoto na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo Mungu amani akubariki, akutende mema. Bye bye, nice day. God bless you. Amen.